Mpendwa mtazamaji wa Online TV ambaye unaendelea kutufuatilia, tulikuwa na semina hapa ambayo ilikuwa ni semina ya siku tatu. Tulianza Ijumaa, Jumamosi na leo tumemaliza semina yetu. Tumemwona Mungu, tumeona matokeo makubwa, tumejifunza vitu vingi. Tuko na watumishi wa Mungu hapa, naomba watasema machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hebu niambie, kupitia semina hii, wewe kama mwalimu wa semina hii, unatarajia matokeo gani au matokeo gani umeyaona?
Amen. Kupitia semina hii kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana. Kutokea ile siku ya kwanza tumeona utukufu wa Mungu mahali hapa. Na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ndio ilikuwa funga kazi. Watu wamemwona Mungu, watu wamebarikiwa, watu wameinuliwa. Naamini ya kwamba baada ya semina hii Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa.
Unawaambia nini ambao wengine wamekosa labda kwenye semina hii?
Yaani aliyekosa kwa kweli nampa pole sana. Kwa sababu amekosa vitu vingi na vya muhimu ambavyo vitamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini yule ambaye amebahatika kuwepo kwenye semina hii, yaani Mungu atakuwa amembariki sana. Na naamini amejifunza kitu kikubwa sana.
Okay. Sana.
Kupitia semina hii tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa. Mungu akitabiri mambo makubwa juu yetu. Akitabiri hata mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa namna gani, kwamba utakuwa ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa baraka.
Ndio.
Kwa hiyo tumemwona Mungu akitenda mambo ya ajabu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, wewe ambaye umefuatilia semina hii kwa namna moja ama nyingine, Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia na kutazama, tutakuletea semina kama hizi hata mwakani pia. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi, kama mwalimu na mhubiri wa semina, nimebarikiwa sana. Naamini mtazamaji wangu umebarikiwa sana na umepokea kitu cha tofauti ambacho kitabariki maisha yako.
Haleluya. Mpendwa mtazamaji, kama ulikuwa labda hujafuatilia kwenye chaneli zetu, unaweza ukaingia tu au unaweza ukaandika mahali popote, andika tu Naiman Salingo Facebook sana sana, fuatilia hapo, utaona mwendelezo wa semina ambayo tulikuwa tunafanya toka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Naona leo umekuja na ubavu wako, acha tu tumuulize machache. Ubavu wako, hebu tuambie mama mtumishi, wewe leo ndo umehudhuria, ni siku ya mwisho ya semina, ukaona usimwache baba peke yake. Tuambie ni vitu gani ambavyo umevipokea leo?
Kwa kweli nimepokea vitu vizuri sana. Nikasikitika hata siku ambazo sikutokea kulingana na majukumu.
Ndio.
Kwa siku tu ya leo nilivyoona Mungu pia anavyomtumia mtumishi wake na uwepo wa Mungu pia, na hata washirika niliokuta mahali hapa pia nimewafurahia.
Amen, amen.
Kwa ujumla nilitamani yani ingeendelea.
Kwa hiyo asante sana. Unashauri nini kwa wale wengine ambao alitamani kufika hajafika, mwingine tu alitaka lakini amekaa tu nyumbani hajafika, wewe unamshauri nini?
Ninachomshauri ni kwamba siku nyingine asikose.
Asikose.
Yani awe na shauku, maana huwezi kujua siku hiyo Mungu ameandaa kitu gani kwako na kitakusaidia katika maisha yako. Wawe na shauku. Ukiwa na shauku ya kumtafuta Mungu huwezi kukosa.
Amen. Mpendwa, ukiwa na shauku ya kumtafuta Mungu huwezi kumkosa kumpata, utampata vile ambavyo unakuwa na shauku. Nami niseme kwamba kanisa hili la P.C.E.A Kigamboni tutakuandalia semina kama hizi mwakani. Usipange kukosa kuendelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu. Wewe tufuatilie tu, naamini utabarikiwa. Tuseme kwamba hatutakuchosha katika vipindi hivi vyetu. Ninaamini kwamba vitakubariki, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu vitakubariki. Ninaomba mtumishi wa Mungu, hebu sema neno moja. Kuna mtumishi wa Mungu yuko Kenya, kuna mtumishi wa Mungu yuko Uganda, kuna mtumishi wa Mungu wengine wako Ulaya wanakufuatilia. Hebu tuambie, hebu waage watazamaji hata kwa lugha ya kigeni.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kuwashauri kwamba Mungu yupo. Kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Namalizia kusema kwamba hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Aminie.
Tunaamini hata siku huko Kenya tutafika, Marekani tutafika, China tutafika, kwa sababu hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Hilo ndio ambalo nakuachia nalo, kwamba hakuna neno gumu lisilowezekana. Sara alikuwa hazai ana miaka 90 na, lakini Mungu akampatia mtoto. Hana naye alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu, lakini Mungu akampatia mtoto Samueli. Kwa hiyo amini kwamba ukimwona mba Mungu jambo lolote, kibinadamu inaweza kawa labda imeshindikana, lakini kwa Mungu hakuna neno gumu lisilowezekana.
Inawezekana.
Na neno hili ndio nilikuwa nimelibeba libebe katika mahubiri yangu yote, nikimwamini Mungu kwamba hakuna lisilowezekana.
Yes.
Ukija hata kama ulikuja kwenye semina na shida na tabu na tatizo, hata kama uko mbali, amini kwamba hata uko ulipo umepokea neno la Mungu ambalo limekuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo pokea neno la Mungu ambalo umelipata kupitia semina hii, na Mungu wa mbinguni akubariki. Naamini ya kwamba mwakani na wewe majira kama haya Mungu atakuwa amekutendea muujiza wako, na Mungu atakuwa amejibu maombi yako ambayo uliomba mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu akutunze na akulinde.
Amen.
Hebu ninaomba sasa utupatie kale ka Kiingereza kidogo tu. Mwage, kuna mtazamaji pale mwingine anatamani asikie hicho kitu.
Oh, very well. So I'd like to say that anyone who sees us or show us online, be blessed by my God. There is nothing that is impossible. Everything is possible. If you believe, everything is possible. Believe in Jesus, believe in God, and you will be blessed. Not fear, but you must have faith in Jesus' name. Amen.
Amen.